Bwana inasema adhuhuri ya leo katika jina la Yesu Kristo, katika neno la Bwana, Zaburi 50 mstari wa 14 na hata 15 katika jina la Yesu Kristo. Zaburi 50 mstari wa 14 na hata 15, hapo ndio neno la Bwana iliyoko siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana inasema ya kwamba mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, za kumshukuru, mtimisieni aliye juu nadhiri zake. Rafiki yangu, neno la Bwana ni wazi hata adhuhuri ya leo katika jina la Yesu Kristo. Maana neno la Bwana inasema ya kwamba mtolee Mungu dhabihu za kumshukuru, mtimizieni aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku za mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Hebu sikia rafiki yangu, mstari wa 15 vile unasema, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Unasikia rafiki yangu, vile neno la Bwana ni tamu katika jina la Yesu Kristo. Na ndio Bwana anasema ya kwamba tukamtukuze Bwana na hata tukamtolee dhabihu za kumshukuru, maana rafiki yangu amekuwa mwaminifu sababu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Mtimizieni aliye juu nadhiri zako katika jina la Yesu Kristo. Nataka kukuambia kwamba rafiki yangu, neno la siku ya leo iko mambo mazuri katika jina la Yesu Kristo. Maana ndani yetu rafiki yangu, kila moja iko masiku ulikuwa katika mahali baya rafiki yangu, na wakati ulikuwa katika mahali baya ulimuomba Bwana akutoe katika mahali baya rafiki yangu, na Mungu wetu akakufanyia miujiza ukatoka mahali katika shida katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuambie kwamba wakati ulikuwa katika shida rafiki yangu, na ukuwa na jambo lingine rafiki yangu, ulimuita Bwana akakusaidia, na hata ndani yako ukawa na neno la kwamba siku ile Mungu utanitoa mahali hapa, nitakufanya hivi na vile katika jina la Yesu Kristo. Sijui ni nini ulitaja ndani ya moyo wako ya kwamba utamfanyia Mungu katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu wetu alikufanyia mambo haungeweza kujitoa mahali pale katika jina la Yesu Kristo. Ukienda pale hospitali rafiki yangu, utakuta watu wagonjwa mahali pale rafiki yangu, na wengi wako na ushuhuda ya kwamba rafiki yangu siku ile atatolewa mahali pale, atakuwa na wakati ya kuokoka katika jina la Yesu Kristo. Lakini wakati anatolewa mahali pale, akirudi katika shughuli zake, anamsahau Bwana, hata anasahau kwamba alikuwa amemwambia Mungu ataokoka katika jina la Yesu Kristo. Na hata wengi hivyo ndivyo walivyo hata siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Najua iko siku ulikuwa katika shida na Mungu akakutoa katika shida ile, na katika moyo wako mahali ulikuwa umefinyika rafiki yangu, ulikuwa na neno moja hata ya kwamba siku ile Mungu utatitoa mahali hapa nami nitakufanyia hivi na vile katika jina la Yesu Kristo. Hata nami rafiki yangu ndivyo nilikuwa, hata wakati nilikuwa nimegojeka, maana nilikuwa najiuliza, je, wakati hii mikono yangu itakatika na ninaonaga watu wa kumpigia Mungu makofi, nami nitakuwa nikimpigia Mungu wetu makofi na nini katika jina la Yesu Kristo. Nami nikamwambia Bwana, siku ile utaniponya, nitaingia katika kazi yake kama vile ilivyo siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Sijui ingekuwa namna gani kama hii mikono yangu ingekatika, sijui rafiki yangu ungekaa namna gani kama Bwana wetu angekuashiria katika shida ile ulikuwa katika jina la Yesu Kristo. Maana katika shida ile ulikuwa ilikuwa ya kukumaliza katika jina la Yesu Kristo, lakini Mungu wetu akaleta mkono wake wa neema juu yako ili uwe jinsi ulivyo siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na ndio neno la Bwana inasema ya kwamba ile mambo ulikuwa nayo hata wakati ulikuwa katika shida, hebu angalia kama hiyo mambo umemshukuru Bwana kwalo na hata kutimiza hiyo nadhiri katika jina la Yesu Kristo. Maana rafiki yangu, nadhiri uliweka ndani ya moyo wako, hiyo ndio ilifanya Mungu wetu akakuponya na hata akakusaidia kutokana na shida zile ulikuwa katika jina la Yesu Kristo. Lakini wakati ulitoka katika shida, ulisahau ya kwamba ulimwambia Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo, na wakati Mungu wetu alikuja na hata akakusaidia, ulisahau ya kwamba uliweka nadhiri mbele za Bwana wetu katika jina la Yesu Kristo. Hivyo ndivyo Bwana wetu anataka ujue siku ya leo katika jina Yesu Kristo, ya kwamba nadhiri ambazo uliomba Bwana wakati utamtimizia wakati ulikuwa katika shida, rafiki yangu, umtimizie siku ya leo katika jina Yesu Kristo. Maana rafiki yangu, kila mmoja ako na ushuhuda ya kwamba iko siku alikuwa katika shida na Bwana akamtoa huko katika jina Yesu Kristo. Lakini wakati ulitoka katika ile shida, shetani akakudanganya akakwambia mambo ni ya kawaida, maana ulikuwa unapona, maana hata shida ilikuwa imekwisha. Bali nataka nikwambie kwamba uko na wakati ya kumtimizia Mungu wetu nadhiri zile ulimuomba ili akakufanya jinsi ulivyo siku ya leo katika jina Yesu Kristo, ili Bwana wetu aweze kukusaidia hata aweze kukuonekania katika jina Yesu Kristo. Maana ameendelea kusema ya kwamba ili siku ambazo zingine zinakuja Mungu wetu atakusaidia katika jina Yesu Kristo. Lakini usikae kama don't care katika maisha ya rafiki yangu. Kama Bwana alikutendea na kuwa na wakati ya kumtimizia Bwana nadhiri zako katika jina Yesu Kristo. Sijui ulikuwa na nini ndani ya maisha yako, Bwana wetu akakutimizia katika jina Yesu Kristo. Maana wengine hata biashara hawakuwa nazo, hali ya kazi hawakuwa nazo, lakini wakamuomba Bwana hata ya kwamba Mungu, siku ile utanipea kazi, nitakuwa nikisema hivi na vile, na hata nitakuwa nikifanya hivi na vile. Lakini wakati ulitolewa katika ile shida, Mungu akakupea kazi, akakupea biashara, ulisahau ya kwamba uko nadhiri uliweka mbele za Bwana katika jina Yesu Kristo. Na hivyo ndivyo ilivyo hata siku ya leo. Shetani anakujaga, anakudanganya, anakuambia kwamba mambo ni kawaida. Nani alikuambia mambo ni kawaida, rafiki yangu? Maana kama ni kawaida, ile shida ulikuwa nazo zingekuwa zimekuua katika jina Yesu Kristo. Kama ni magonjwa ile inaingiaga ndani yetu rafiki yangu, ingekuwa inatumaliza, lakini sababu ya wema wa Bwana wetu, Mungu wetu anatusaidia nasi tunapata neema na rehema. Rafiki yangu, Mungu wetu anatuponya hata kama tuko katika ile shida katika jina Yesu Kristo. Na mioyo yetu wakati tumesukumwa mpaka kona, rafiki yangu, hiyo ndio wakati tunamwambiaga Mungu, siku ile nitafika hivi na vile, Bwana nakuomba nitakufanya hivi na vile. Bali rafiki yangu, mwanadamu anasahau vile Bwana wetu alimsaidia katika jina Yesu Kristo. Nami nakwambia kwamba rafiki yangu, usisahau siku ya leo habari zile Bwana alikutendea katika jina Yesu Kristo, ukamtimizie nadhiri zile mliongea na yeye katika jina Yesu Kristo. Unaweza ona kwamba Mungu alisahau, unaweza kuona kwamba Mungu hakusikia, lakini nakwambia kwamba jambo lolote ulipanga ndani ya moyo wako ukamwambia Mungu, hiyo jambo lioko hai katika jina Yesu Kristo. Na kama utaendelea kukosa kulitimiza, itaendelea kuwa dhambi ndani ya maisha yako katika jina Yesu Kristo. Tengeneza maisha yako, hata tengeneza njia zako wakati rafiki yangu, wakati uko na afya katika jina Yesu Kristo. Maana wakati uliweka nadhiri, hukuweka nadhiri hata ukiwa mgonjwa utamfanyia hivi na vile, bali ulimwambia kwamba kama utaniponya nami nitafanya hivi na vile katika jina Yesu Kristo. Sijui ndani yako ulimwambia Mungu nini, bali nakwambia kwamba ndani ya moyo wako iko jambo ulinena hata wakati ulikuwa katika shida, ili Mungu wetu akutoe katika shida hiyo katika jina Yesu Kristo. Wengine hawakuwa na bibi na hata wengine hawakuwa na wazee katika jina Yesu Kristo, lakini Mungu wetu alikuja na hata akaingilia hapo na hata akapokea msaada hapo. Siku ya leo unasema hiyo msaada ndio uko ndani yako katika jina Yesu Kristo. Tumuinue Bwana sababu ya vile alikufanya katika jina Yesu Kristo. Wacha shetani asikufanye don't care ndani ya maisha yako, maana ndio unakuta ya kwamba hata wengine hawajali Mungu ananena nini, hata anafanya nini, maana ndani yao roho za shetani zimekausha mioyo yao katika jina Yesu Kristo. Bali nakwambia kwamba hebu kumbuka rafiki yangu, hebu kumbuka dada yangu, wakati ulikuwa katika shida Mungu akakusaidia. Hata wakati ulikuwa umegojeka Bwana akakuponya. Hata wakati ulikuwa kwa mahitaji Bwana wetu akakupea mahitaji yako katika jina Yesu Kristo. Usikubali kusahau kamwe katika jina Yesu Kristo. Wacha Bwana wetu akakusaidie kwa wakati huu na hata wakati unakuja katika jina Yesu Kristo.
Maana rafiki yangu, Mungu wetu amenena wazi, amesema ya kwamba tukamtimizie nadhiri zile tulikuwa nazo wakati tulikuwa na shinda. Maana wakati ulikuwa na shinda, mimi najua kwamba hakuna mtu amefikisha miaka hiyo bila shinda katika jina la Yesu Kristo. Lakini Mungu wetu aliingilia maisha yako ili uwe jinsi ulivyo, sababu ya nguvu zake na uwezo wake katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana na aendelee kuwainua.